Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe majaribu makuu matatu ambayo alijaribiwa Yesu Kristo lakini akayashinda. Na mimi leo nataka nikupe siri ambazo zitakusaidia uweze kuyashinda majaribu ili uweze kumpinga shetani naye akukimbie kirahisi. Lakini siri kubwa ya kumshinda na kumpinga shetani na kuyashinda majaribu ni kupitia neno la Mungu. Ndio maana ukisoma Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 12, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa kwamba mtu hatoishi kwa mkate tu. Unaona, hilo ni jaribu la kwanza. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwenguni kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Baada ya kuyashinda hayo majaribu, shetani akaondoka kwa muda. Hii inakufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba kwenye safari yako ya maisha, tegemea kuna majaribu mengi yatajikita kwenye nyanja hizi kuu tatu. Kwanza, kwenye ishu ya chakula, ina maana umaskini, amini chakula. Pili, kwenye ishu ya mali. Tatu, kwenye ishu ya imani. Maisha yako hapa duniani, asilimia kubwa ya majaribu yanayowakuta watu ni kwenye hizo nyanja. Ndio maana kuna watu wengi wamemwasi Mungu kwa sababu tu, kwanza, ya chakula, pili, ya mali, tatu, ya imani. Leo ukiweza kujua mbinu alizozitumia hizi Yesu Kristo kumshinda shetani, na ukazitumia ukamwomba Mungu akakupa neema, na kupa uhakika hakuna jaribu lolote litaweza kuua au kukuangamiza. Maana maandiko ya matakatifu yamesema kwamba majaribu siku zote ni mtaji wa kuongeza imani. Ndio maana Yesu Kristo alitumia hili jaribu kama mtaji wa kuongeza imani yake. Na mimi nataka leo nikwambie kwamba bila kujali unapitia majaribu mangapi, bado Mungu yuko upande wako na atazidi kukuimarisha, kukusimika na kukufanya mtu mkuu na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Mateso uliopitia, vikwazo uliopitia, changamoto ulizopitia, sasa utazishinda kirahisi usipokata tamaa, usipochoka na ukajua namna sahihi ya kuweza kumshinda shetani na majaribu yake. Mungu hawezi akakujaribu, shetani ndo anakujaribu. Lakini ukijaribiwa ukamshinda shetani, jua Mungu atakuongezea level kwenye ulimwengu wa roho. Na mimi naona leo ukiyashinda yote ambayo yamekuwa yakikujaribu, na leo umekuwa mwana wa Mungu ambaye ni mshindi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.